Kuanza mwaka kumaliza salama. Ni neema ya Yesu, wala si kwa ujanja we, yote ni neema ya Baba. Neema ya Bwana yatosha kwangu, neema ya Bwana yatosha. Amen.
Kwa majina naitwa King Resor, lakini wengi wanazoea kuniita Igwe. Mimi ni CEO wa Ebenezer Refugee Services Center Incorporate. Mimi ni CEO wa Yvonne Express Delivery LLC, ni local liability company. Mimi ni CEO wa AR Family Salon, ni local pia liability company. Mimi ni CEO wa Yvonne Studios. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na nataka tu kusema kwamba wapendwa wote, asanteni sana kwa kusapoti kazi zetu, kampuni zote nne. Mwaka wa 2022 umekuwa mwaka mzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao kile kidogo ambacho walibarikiwa na Mwenyezi Mungu waliweza kukitoa katika kipindi hiki cha sikukuu na kuwasaidia ndugu zetu wajane, mayatima, lakini pia na watu wenye ulemavu. Naomba tu Mwenyezi Mungu aibariki mikono yote ambayo iliweza kusababisha wajane, walemavu na mayatima kutabasamu. Kidogo ambacho wewe unampea yatima, kidogo ambacho unampea mjane, kidogo ambacho unampea mtu mwenye ulemavu, inaweza kuwa ni sababu ya ongezeko la siku katika maisha yake. Nikwambie tu kwamba mpendwa, wajane, mayatima na watu wenye ulemavu wanatuhitaji mimi na wewe. Kwa hiyo haijalishi ulivyo navyo ni vingi kiasi gani, haijalishi unavyotaka kuwapea ni vidogo kiasi gani, na ni kwamba kidogo ulicho nacho, ikiwa unakitoa kwa moyo mkunjufu, Mungu anaweza akakubariki vya kutosha. Lakini pia yule ambaye umemsaidia anaweza akakuombea baraka kwa Mungu. Kwa hivyo tu niseme kwamba Mwenyezi Mungu abariki mikono yote iliyotoa katika kipindi hiki cha sikukuu, lakini siku zote pia wale wote ambao wanga wanakumbuka kuwasaidia wajane, mayatima na watu wenye ulemavu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia na wale ambao huenda hawakumbuki kusaidia hawa watu na lakini mwaka huu pia wa kipindi hiki cha sikukuu hawakukumbuka kuwasaidia, Mwenyezi Mungu pia awakumbuke, awasaidie, awapee fahamu, waweze kukumbuka kwamba watu hawa wanahitaji msaada wao. Bila mimi na wewe, wajane na mayatima na watu wenye ulemavu wataishi kulia kila siku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akubariki ili siku moja na wewe ukumbuke kuwasaidia wajane, mayatima na watu wenye ulemavu. Asante, Mungu awabariki na heri ya mwaka mpya wa 2023. Asanteni.